Majina naitwa Kaviari Mungania John, Chairman Council of Tigania Elders, Isiolo Branch. Leo tumekutana kuita Kiambi au MCA Wabera kumwambia tuko na yeye, lakini tungefurahi sana akiwa anafanya kazi na serikali ile iko. Serikali ile iko wakati huu, sisi wenyewe tunaitambua. Tunasema ya kwamba huwezi kupigana na serikali ilichaguliwa. Tuongojee tuendelee 2027 tujue nani atakuja na tutampa hiyo mkono. Lakini wakati huu gavana wa Isiolo ni Abdi Hassan Guyo, na tungeomba tuendelee pamoja na yeye mpaka wakati kwishe, ndio tujue vile njia ile tutakwenda wakati huo. Lakini wakati huu ni wa maendeleo, tunataka maendeleo wakati huu. Kwa hivyo tunamuomba sisi tukiwa wana Tigania Elders tukae pamoja na atueleze kitu inafanya yeye atoroke kwa ile serikali iko wakati huu. Tujadiliane, tuone njia smart ni gani ili tuendelee, kwa sababu tunaona hofu akiwa kando. Sisi tumeketi na tukafikiria, tukasema wakati huu tunataka ile shinda iko aje aketi na sisi atuambie shinda ni moja, mbili, tatu, tuungane pamoja tuende mpaka kwa huyo governor atueleze shinda iko wapi, ili tuende barabara moja. Sisi kama wale tulivutia yeye voters wake, tunaomba akae na sisi wakati tunajua kila mtu anatafuta, lakini hatutaki ile political siasa ile ya watu kufuruta mkono hii na mkono hii, kwa sababu labda iko kitu inatakana baadaye. Sisi hakuna kitu tunataka usipokuwa maendeleo.
Kwa majina naitwa Lawrence Kanampio. Mimi ni patron ya Tigania. Wale wamesimama hapa leo ni Council of Elders ya Tigania Community, na Council of Elders wa Tigania Community wamekuwa wakiketi chini tangu mgogoro ya siasa ilipoanza katika tauni hii ili kuangalia sisi tutakuwa na direction gani, na kuna mambo ambayo wamekubaliana kama vile chairman amesema hapa. Jambo la kwanza ambalo elders wa Tigania wamekubaliana ni ya kwamba watasupport, sisi kama Tigania tutasupport serikali hili iliyoko ya Governor Abdi Ibrahim Hassan, na tutashirikiana na yeye katika utendakazi. Kwa miaka 2 ambao imebaki, wamesema ya kwamba tutampatia support ya kutosha ili aweze kuleta maendeleo katika kaunti ya Isiolo. Tunamshukuru hata kwa yale ambayo ametutendea kama community, kwa sababu tunajua ya kwamba ameweza kutupatia waziri mmoja katika jamii yetu ya Tigania ambaye ni Lawrence Mwongela. Pia katika protocol team yake kuna Gregory Kimathi ambaye ni wa jamii yetu. Hao wawili wamekuwa wa msaada katika community yetu na tunashukuru governor kwa sababu ya hiyo. Na kwa sababu ya hii tutashika yeye mkono na tuweze kushirikiana na yeye. Number 2 ni MCA wetu ambaye tunampenda, Salesio Kiambi. Nataka kukuambia Kiambi ya kwamba hii sasa ndio damu yako. Hawa ndio ambao wanajua ile kilio kama tunaweza kukosa ile kiti ya Wabera. Hawa wako hapa wanakupenda na kukujali, na kile kiko number 1 katika mioyo yao ni vile pia 2027 tutaweza kupata hiyo kiti ya Wabera, wewe bado uendelee kukalia. Na jambo moja ambalo wameona ni ya kwamba uweze kushirikiana na ile serikali iliyoko, na ndio sababu mheshimiwa, hawa wazee wanasema ya kwamba wanahitaji handshake yako pamoja na governor.
Kwa majina naitwa Jeremia Munya. Mimi ni Vice Chair wa Council of Elders na coordinator. Kulingana na vile wenzangu wamesema, mimi hasa hawa wazee wamenituma kwako Mr. Kiambi, Wamenituma kwako mpaka jana tulikuwa tumeongea na wewe na nikakwambia tuko na mkutano, na kwa hivyo kitu ya kwanza ulikuwa unatarajiwa hata kwa mkutano huu, na nataka ku make very clear ya kwamba Bwana Kiambi ambao tunafuata ni one of us, kwa sababu yeye na CS Mwongela ni ex officios wa Council of Elders, na hakuna kitu inaweza kufanya akatae kuwa nasi kwa sababu ni mmoja wetu. Lakini ikiwa ni kazi zinafanya, kwa sababu mara nyingi ametuambia hata tumwambie vile tumeongea, ile kitu nataka kuambia Mr. Kiambi ni ya kwamba sisi wakati tunaongea, tunaongea tukiwa kondoo asiko na mchungaji. Tunajua Bwana Kiambi, kuna watu wengi wanakaa mahali wako kwa sababu ya kuogopa, lakini tunakuomba hiyo kuogopa isiwepo, kwa sababu sisi ndio tumekuzaa, sisi ndio tumekupeleka mahali huko, na kwa hivyo tutakuwa pamoja na wewe na tutakuchunga. So Kiambi, tunakuomba uwe pamoja nasi.
My name is Kobi Andrew Kiringo. I'm here together with my brothers, Council of Elders. We highly support Our Excellency, the Governor Isiolo Abdi Guyo. Mi pamoja na wazee wenzangu wakubwa na wandogo tunahimiza ya kwamba serikali yoyote iliyoko lele itakapokuja lazima ikuwe na support ya wanasiasa, na ndiposa leo tumesimama kama wazee wa jamii ya Tigania ambako Mheshimiwa Kiambi ametoka, tumwambia kwamba tunamuhitaji, jamii inamuhitaji, hata Meru mzima inamuhitaji, na tunamtakia mema wakiwa na His Excellency the Governor of Isiolo Abdi Guyo. Ndio na mpaka wazee leo wameamua ya kwamba kumwelezea Kiambi ni mtoto wao. Je, kule yako akona nani? Amekaa na nani? Ameelezea nani? Na ndiposa saa hii tuko na mwanya mkubwa sana kati ya jamii sote, na alichaguliwa na jamii karibu sote hapa za Isiolo. Kwa hivyo kuna mwanya katikati kama Mheshimiwa Kiambi hayuko na gavana. Kwa hivyo tunamuuliza kwa unyenyekevu arundi wafanye kazi na gavana na hatuna vita yoyote.
Naitwa Joseph Kimathi, mimi ndio chairman wa jamii ya Tigania wale wanaoishi hapa Isiolo, na hao wazee wako nyuma yangu ni Council of Elders ya Tigania na ni moja ya jamii ile ambaye our hebu MCA Salesio Kiambi ametoka, na ndio maana tuko hapa mbele ya kamera tukiambia Kiambi tumemuita kwa mikutano mingi na hajaweza kujitokeza atuambie ni nini ametupangia, kwa sababu tunaona ile vita iko ni kati ya gavana na spika, na sisi kama wazee ama jamii ya Tigania mahali Kiambi ametoka, tunajiuliza kwani vita ya gavana na spika, spika ako na resources kweli? Wazee, spika ako na resources? Spika ako na barabara? Spika ako na street light? Kwa hivyo spika pia ana bursary. Ni nani ako nazo? Ni nani ako nazo? Ndio maana tunasema our MCA Salesio Kiambi aje atuambie kama jamii yake wale tulimchagua tulimpigia kura, atuambie ni nini ametupangia, ni nini anapanga na sisi na spika, kwa sababu tunaona ule mwenye ako na maendeleo Kiambi hataki kumsikiza.